Yes, so leo karibu sana kwenye E-News ya East Africa TV. In case kama ndo kwanza unafungulia TV yako, basi kipindi hewani ni E-News. And me, your girl, Nicole Bell Medusa. I know you love me so much. I love you too, my beautiful people. For my haters, I love you too so much, you know? Yes. Mwah. So leo tumepiga one-on-one interview na Ostaz Juma na Musoma. Actually ni Team Harmonize naweza nikasema, kwa sababu amefunguka kuhusiana na Harmonize kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye muziki, kwa sababu kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa akitoa ngoma, hakuna msanii mwingine ambaye atatoa ngoma, anasikilizia kwamba Diamond Platnumz kwanza atoe ndo msanii atoe. So tangu Harmonize ametoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, hii imekuwa ni tofauti kwa sababu amekuwa akitoa ngoma back to back na mpaka amemshawishi hadi Marioo kufanya kazi kama solo artist bila management yoyote. So hiyo ni kauli ya Ostaz Juma na Musoma kupitia E-News kubwa kuliko.
Harmonize ameleta mapinduzi makubwa sana alivyotoka kule Ufutokupini. Alitoka kwa kujiamini na akasema kama mbwai we mbwai. Kwa kule kujiamini kwake na akafanya vizuri, kilisababisha kuwapa moyo wasanii wengine wengi kama kina Marioo. So unakumbuka kipindi fulani Dynamo alisema Marioo alikuja kuomba ni msaini. Inaonekana yawezekana pia kweli alikwenda, kisha baadaye akabadilisha gia ngani baada ya kumuona Harmonize anafanya mambo vizuri, akaona kumbe mtu unaweza ukafanya wewe mwenyewe ukasonga ukatoboa kuliko kutegemea watu fulani.
Turudi nyuma kidogo hatua kadhaa. Back in the days, Ostaz Juma na Musoma ukizungumzia Mtanashati Entertainment ilikuwa ni lebo kubwa sana ambayo Ostaz ndio ulikuwa unai own. Kipindi kile ukamchomoa Dogo Janja kutoka Tip Top Connection pale, ukamleta zako pale Mtanashati, and of course alifanya vizuri sana, ilikuwa poa sana. Kuna watu wanajiuliza kipi ambacho kilifanya Ostaz hadi leo kama alistuck na zile steps za kusimamia wasanii, lakini pia vile vile inawezekana labda pengine labda una mipango au hauna, utueleze juu ya hilo.
Kipindi kile ilikuwa na unajua si mwanzo sisi tulikuwa tunasaidia muziki. Tunasaidia wasanii wa Bongo Flava, tulikuwa tukawapa company watengeneze maisha. Tulikuwa tufanye mimi kama mimi kwa sifanyi biashara kama anavyofanya Dynamo. Dynamo anaposema na kusema na kujisifu, mimi nimesaidia, nimemtoa Harmonize, nimemtoa Rayvanny, hujasaidia wewe unafanya biashara, na ndio maana ukishindana nao wanataka wakulipe. Kwa hiyo hili neno la watu kusema kwamba Dynamo anasaidia ni uongo, hana msaada na hana roho ya kusaidia. Kwa sisi ndio tulikuwa tukisaidia. Kwa sababu unaposema Dogo Janja kwamba nilimchomoa Tip Top, mimi sikumchomoa. Wale walitaka kuua kipaji chake na kumpoteza na wakamfukuza arudi kwao. Mimi nikasema rudi Dogo, nikamrudisha nikamweka sawa, na mpaka sasa hivi anapeta. Kwa hiyo maana mimi najifaharisha kwa Dogo Janja kwamba labda nisingemchukua, labda sasa hivi angepotea kama walivyopotea wasanii wengine. Umenielewa bwana? Taita nakupigia, nafanya interview nakupigia. Nipe.
Kule anasema njoo.
Eh?
Kule anasema njoo vile.
Nakuja. Umesikia bwana?
Huu ni wito wa Konde gani ambaye nasikia hapa anakuita Konde vile?
Harmonize.
Kuita uende village sasa hivi.
Niende village. Kwa hiyo nakwambia kwamba
Kana kuna michongo mingi sana baina yako na Konde.
now Harmonize ni mwanamuziki mzuri sana bro.
Chini chini.
Harmonize ni mwanamuziki ambaye hajawahi kutokea na hatakuja kutokea. Wallahi billahi.
Okay, sasa tuendelee pale kwamba wewe ndio ukamchukua Dogo Janja ukamrejesha kwenye game.
Yeah, kwa hiyo mimi ndio nikamchukua Dogo Janja nikamrudisha kwenye game mpaka leo Dogo Janja anafanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tukisaidia kama PNC pia alikuwa amepotea. Umeona PNC mimi nilimrudisha, lakini kupotea kwake ni kutokuji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikisaidia. Kwa hiyo nilikuwa sina mkataba kwamba ni kazi yangu nitoe pesa kwa wanamuziki mpaka nizeeke. Hapana, nilikuwa nasaidia, uwezo wangu ni hapo, endeleeni. Kama wameshindwa kuendelea wenyewe ni wao wenyewe.
Okay. Na ile picha ambayo ilikujaga ilichomokaga ile kama ilivuja ile kuhusiana na alionekana Pensi kama anakupigia magoti anakuomba radhi. Ile ilikuwaje? Story fulani ambazo zilizagazaga sana kwamba Ostaz bana bwana apigisha magoti wasanii.
Sikiliza, mimi sio nilimpiga picha. Umenifahamu? Pale alikuja kuomba radhi, ilikuwa ni nyumbani kwangu. Nimekaa na wadogo zangu, mwingine yupo hapo na amekaa na ndugu zangu wengine. Kwa sasa aliyepiga picha sio mimi na aliyeitoa sio mimi. Kwa mtu alipokuja kuomba radhi, na unajua Wasukuma alivyo, anakuwa na adabu sana. Msukuma hata akikusalimia anapiga magoti. Kama unajua watoto wakisukuma huko kwetu barabara huko, wakisalimia anapiga magoti, akikupa maji ya kunywa anapiga magoti. Hiyo ni heshima. Kwa hiyo PNC naye kuomba radhi, aliona labda niombe radhi kwa heshima, lakini huku waona kupiga magoti ni ushamba ama ni yani mtu unaweza kuongea na mzazi wako Mtoto wa kike mimi mdogo wangu akinisalimia lazima apige magoti. Ni heshima fulani katika upande wa huko bara, umenifahamu?